Maumivu ni makali, roho inauma tena. Baada ya maneno mengi, kila moja amekuwa akizungumza kwa upande wake, kila moja amekuwa akimhukumu kwa upande wake, na mpaka sasa hivi majibu ya kumhukumu Diamond kwamba tayari ameshafanyiwa kitendo kibaya na msanii kutokea Marekani P'Diddy, yaani kuna 80% ya wimbi la traffic interaction ya mashabiki wengi sana kuweza ku keep a like na kuweza ku keep a true na kuweza ku keep a big yes kwamba Diamond tayari ameshafanyiwa kitendo cha udhalilishaji wa kingono, lakini pia na kitendo cha kufanyiwa yani nguvu ambayo imetumika kwa jambo ambalo bila shaka alikuwa ni kwenye ridhaa ya Diamond Platnumz. Hivi ndio maana mpaka sasa hivi P'Diddy yumo na anashikiliwa na jeshi la polisi. Sasa katika swala ambalo mpaka muda huu Diamond katika ujumbe mrefu ambao umeweza kuzungumza, manake ni swala zima la mashabiki kuweza kukaa chonjo, lakini ukweli utafatwa na kila kitu kitajiweka wazi. Tena katika jambo ambalo inabidi liweze kuthibitishwa kwa asilimia kubwa ni kuweza kuwekewa yani kipimo cha hospitali kutoka kwa Nasib Abdul. Ndio maana pia mpaka muda huu ni kwamba yote kwa yote ameyapokea, na ni swala ambalo pia amekuwa akiliona kwamba linazungumziwa kwa kasi na watu wengi wamekuwa wakimhukumu na kumuhisi Diamond vibaya. So cha muhimu cha kuwanyamazisha ni kuweza kufanya vipimo katika hospitali yoyote, lakini kuingia live na kuweka majibu hadharani, ili mradi watu watoe ukakasi, lakini pia na watoe mafindofindo ya kuwa na makando kando pia ya taarifa katika akili zao. Cha msingi tukutane kwenye comment in Hatuboy Media.